Wa Zanzibar ni mji wenye vivutio vikubwa kutokana na historia yake kuwa ni ya kipekee. Mpangilio wa majengo yake ndio unaovutia zaidi, kwani ni majengo pekee yaliyodumu kwa takribani miaka mingi, na baadhi ya wakazi wa majengo hayo ni wafanya biashara kutokea nchi za Kiarabu. Uwepo wa wafanya biashara hao umetoa mchango mkubwa katika mji huo wa Zanzibar, kwani baadhi ya mitaa imetokana na majina ya watu mashuhuri au sehemu maarufu katika nchi za Kiarabu. Ras Al Khaimah ni sehemu ya bandari ya wavuvi inayopatikana katika mtaa wa Malindi maarufu ambao wengi tumeuzoea kwa jina la Jongeani. Mzee Saidi Mansuri Abed ni moja kati ya wakazi wa kongwe ambao wapo katika mtaa huo, na hapa anatupa historia ya jina hilo ni ipi asili yake.
Hii Ras al Khaimah ni neno la Kiarabu. Ras el Khaimah. Ras al Khaimah ni neno la Kiarabu kwa sababu zamani hapa watu walikuwa wavuvi hapa, sehemu ile ndio kuonesheni pale, ile iliyonyoroka kwenda hivi, kuanzia pale mpaka mwisho unapinda hivi kule mabanda ya mama ntilie hamna siku hizo, kuko wazi tu. Sasa wavuvi wakirudi baharini wanachukua matanga yale kuyaanika, kwa sababu yanapata jua yanakauka. Sasa ile tanga linakuwa kama hema, hema la mtu kujifichia. Sasa nafikiri ndio ikaitwa hivyo Ras al Khaimah. Na kule kwao sijui vipi, huko kwao sijaenda mimi, labda nao walikuwa wakiita hivyo hivyo Ras al Khaimah kwa sababu ya wavuvi pale. Pana wavuvi wanakwenda wanafanya shughuli zao za bahari, na hapa watu wakaita Ras al Khaimah. Au inaweza kuwa watu hapa hapa, zamani watu wanakwenda mbali, wanaweza kwenda wamekwenda kule wamekuta kitu kama hicho Ras al Khaimah, na wakaona na kule kwetu siko bandari kama hivi, tutaita Ras al Khaimah.
Mwingiliano wa wafanya biashara hao kutoka nchi za Uarabuni umetoa taswira kwa vijana, kwani bado wanalitumia eneo hilo kwa shughuli za uvuvi. Je, wazee hawa wakiondoka ni nani atabaki nyuma kwa ajili ya kutoa historia kwa vizazi vinavyokuja? Mzee Saidi Mansur Abed anatoa wito kwa hili.
Kadiri tulivyokaa hivi sasa, wawe wanaweka kumbukumbu za ile mitaa kwa sababu ya baadaye. Kama hivi sasa nimejiwa mimi hapa kuulizwa habari za hapa na nimejibu kama nilivyokuta mimi. Kwa hiyo lakini na wao wajitahidi kukaa mitaa wanaokaa, wawe wanajua mtaa huu uko hivi, mtaa huu uko asili yake hivi hivi.
Hivi basi, uwepo wa vipaji vya mpira wa miguu haukuanzia jana na leo katika visiwa vya Zanzibar. Hata zamani pia vipaji vilikuwepo. Abdalla Thabit Juma ni mwalimu na pia ni katibu mkuu wa mpira wa vijana Zanzibar, ambaye aliwahi kufundisha timu ya Ras Al Khaimah, na hapa anatupa historia ya timu hiyo.
Ras Al Khaimah ni timu ambayo imetokana na eneo husika la Malindi Funguni, kwa sababu kulikuwa kuna timu nyingi katika eneo la Malindi. Kulikuwa kuna Zenji, kuna Santos, kuna Vumba, lakini baadaye watu wakakaa pamoja wakasema basi tuite timu yetu Ras Al Khaimah, na zaidi kutokana na ushauri wa wazee wenyewe, kutokana na ile eneo. Kwa hiyo kulipa jina ile eneo na kulifanya watu wajue kama hili eneo kwa Ras Al Khaimah, ikamuliwa kuanzishwa timu kwenye miaka ya 90, na ile timu ilianza katika daraja la Juvenile, na mwanzilishi mkubwa wa timu ile alikuwa anaitwa Isa Himidi maarufu Kairoha. Kwa hiyo ndo mwanzilishi mkubwa wa timu ya Ras Al Khaimah. Baadaye mimi nikaenda kama kumsaidia. Kwa hiyo ile timu ilikwenda, baadaye akatokeza na watu wengine. Kila timu ilikuwa inakwenda mbele zaidi, kuna watu wengine ambao wazee supporter yao, watu wa mtaani Malindi, kwa mpaka timu kafikia daraja la kwanza ni Premier.
KTV ilitaka kufahamu kwa sasa timu hiyo ina mafanikio gani.
Na inaendeleaje?
Timu ilivunjika kwa sababu maisha, kwa sababu gharama zilikuwa kubwa, kwa sababu ilifika mpaka prima kama nilivyosema, na baadaye ikaanzishwa timu nyingine ikawa ndogo. Lakini sasa mwisho wa siku kipato cha viongozi kwa kidogo, kwa hiyo timu imesambaratika.
Kuna baadhi ya timu kuzipa majina timu zao, majina ambayo hayana uhalisia wa mtaa husika au asili ya mtaa husika. Je, hili nalo ni busara?
Sio busara na haipendezi. Haipendezi sababu uhalisia ule mtaa, mfano Ras Al Khaima, kwa sababu hata huko nje wenyewe wanafurahi timu yao ipo. Kwa sababu Vikokotoni kuna wazee pale leo wako Arabuni wanasaidia Vikokotoni. Ukisema Mlandege, Mchangani. Sasa mfano kwa Juni ilikufa. Lakini watu wenye uchungu wao wa mtaa wao kwa Juni wakasema hapana. Kwa nini Mlandege karudi? Kwa nini huku leo Mchangani United imerudi? Na sisi kwa Juni turejeshe timu yetu. Kwa timu zote ambazo zenye majina ya mitaa ni bora zaidi kuliko ni kuwapa timu majina ya Ulaya.